Wasanii wa Gengetone Mbuzi Gang kutoka kule nchini Kenya wamejitayarisha kutoa albamu yao mpya ambayo inafahamika kama The Three Wise Goats, ambao katika albamu hiyo wameweza kushirikisha wasanii kutoka East Africa, Tanzania, Kenya na hata Uganda. Katika albamu yao wana ngoma 10 na ambao wanaweza kuzitoa, na katika ngoma hiyo zote wameweza kufuture wasanii wengine. Ni ngoma moja tu ambao wameweza kuimba wakiwa single peke yao. Na katika ngoma hizo, baadhi ya ngoma hizo, ya kwanza kuna ngoma na ambayo inafahamika kama Blessings ambao wameweza kumshirikisha Kashkeed, na ngoma ya pili ni Baikoko ambao wameweza kupiga single wao peke yao, na ngoma ya tatu ni Iskaba ambao wamemshirikisha Vanessa Mdee, ambapo ngoma ya nne inafahamika kama Shida ambao wamemshirikisha JoseChameleone kutoka kule Uganda, na ngoma ya tano ni Tusere ambao wameshirikisha kikundi kile cha Ethic. Kikundi hichi pia ni cha Gengetone kutoka nchini Kenya. Na ngoma yao ya sita ni Zoza ambao wameweza kushirikisha wasanii Navio na Vic West, na Shifla ni ngoma ya saba ambao wamemshirikisha Swat msanii wa Gengetone na X-Ray pia msanii wa Gengetone kutoka nchini Kenya. Na ngoma ya nane inafahamika kama Happy Birthday, na ngoma hii ndipo walipoweza kufika nchini Tanzania na wakamshirikisha msanii Lavalava pamoja na KRG The Don kutoka nchini Kenya. Na ngoma ya tisa inafahamika kama Wawawa ambao wameshirikisha Katapila, Silverstone Buzz. Na ngoma ya 10 ama ya mwisho inafahamika kama Rudi ambao wameweza kumshirikisha Nini Rose. Na album hiyo kama nilivyoweza kukuelezea inafahamika kama Three Wise Goats, ambao katika album hiyo wataweza kurelease ndani ya wiki hii tu. Ningeomba uweze kucomment hapo chini, uweze kucomment maoni yako kuhusiana na album hii ambayo Mbuzi Gang wanapanga kuirelease hivi karibuni.